Bwana nakushukuru sana wewe ambaye unajua siku ya leo, siku ya Mungu kutajirisha, siku ya Mungu kupa chochote moyo wako unataka, siku ya kutambua kwamba yuko Mungu asiyeshindwa, yuko Mungu ambaye ni mapenzi yake wewe ufanikiwe katika mambo yako yote, pamoja na afya kali ya roho yako ili ufanikiwe. Kuja katika mambo ya Bwana ni ushahidi kwamba wewe roho yako imefanikiwa. Mungu aachilie mafanikio makubwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Watu washangae. Mwaka wa kutajirishwa, mwaka wa kuinuliwa. Hayuko awezaye kuzuia mapenzi ya Mungu. Mungu akisema hakuna awezaye kuzuia. Mungu akuone kwa upya. Siku ya Ijumaa, siku ya maombi. Bwana asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu sana leo nisimame mbele yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni siku ambayo tunashuhuda, tulikuwa tuna magari, tuna majumba. Siku ya Ijumaa kama hapa tunapomwomba Mungu mambo mbalimbali tumepokea. Shangilia kwa makofi. Mungu wetu ni kutuchukua utukufu hadi utukufu. Naomba tuangalie katika maombi ya leo nguvu ya jina la Yesu. Oh, jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linatembea kote. Jina la Yesu ni jina la Mungu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu Kristo ni jina la Mungu katika utatu takatifu. Na ndio maana ni jina pekee tuliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Unaomba na mtu kwa jina la Yesu, hata alikuwa na kansa, kansa zinatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Waliokuwa vipofu hawaoni, sema kwa jina la Yesu Kristo wawe wazima, wanakuwa wazima. Shangilia kwa makofi. Watoto ambao walikuwa hawezi kusimama kutembea mbali kabisa kule Kigoma, unaambia kwa jina la Yesu Kristo wawe wazima, kule Kigoma wanatembea. Shangilia kwa makofi. Ni jina ambalo wanadamu tumepewa lenye nguvu na uweza. Nilimkuta mtu anayesumbuliwa na ugoro, kaambia unaonaje wewe ugoro unaokutesa, niweke mkono na kwa jina la Yesu Kristo uwe huru. Akafikiri utani, akasema weka. Tukaweka kwa jina la Yesu Kristo, muondolee tabu hii. Amen. Jina la Yesu peke yake ndio litendayo. Shangilia kwa makofi. Pale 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 akaachana na tabu ya ugoro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana sana. Mtumishi wa Mungu, mama mmoja alikuwa ameparalyze. Ameparalyze. Anaambia Bwana Yesu amenitokea. Ameniambia mkamwite mchungaji Mwakibolwa niombe, Yesu ataniponya. Wakapuuza. Liko jina lipitalo majina yote. Liko jina ambalo ni ngome imara, tunapolikimbilia tunakuwa salama. Akamwendea mara pili Bwana Yesu akamwambia waambie, maana ni Mungu atendaye kazi zote katika wote. Akitenda kwangu atatenda kwako pia, atatenda kwako pia. Hana upendeleo, hana ubaguzi, ni yeye yule jana, leo, hata milele. Hatimaye ikabidi amkubalie. Bwana asifiwe. Wanatafuta, kaambia yuko mgonjwa, asema paralyzed, lakini Yesu amemtokea. Amemwambia kutafute wewe ukamwombee. Kaambia mimi sina cha kunizuia. Kama amesema nikamwombea anayemponya ni Yesu, tena kumwombea tena kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, jina la bora kuliko wana mabinti. Bwana asifiwe. Kaenda pandika mkono kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima. Aliyekuwa paralyzed pale pale kapata nguvu, kaanza kusimama. Baada ya kuanza kusimama, kusema sasa fanya mazoezi. Jina la Yesu ni jina lenye uweza. Jina la Yesu ni limebeba utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, wote jina hilo ni jina lao. Shangilia kwa makofi. Ndio maana walipokuwa wanabatiza kina Petro, wakabatiza kwa jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu linabeba utatu mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio maana lina nguvu, ndio maana uweza. Unapozungumzia Yesu, unazungumzia mamlaka ya Mungu Baba, uweza wa Mungu Baba. Unapozungumzia jina Yesu, unazungumzia uwezo na mamlaka ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, aliye tayari.
Dhiki na shida unayopitia. Unaposikia zungumza jina la Yesu, unazungumzia Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliye mtendaji mkuu katika kanisa la leo. Shangilia kwa makofi, unaelewa. Na leo Mungu akupe ujasiri kulielewa na kuliamini hilo jina. Unaposema kwa jina la Yesu na ndani yako huna imani na jina hilo, huwezi kuona mambo yatokea. Ukisema kwa jina la Yesu, liamini na uweza. Liamini na uweza. Bwana asifiwe. Tunapoweka mkono kwamba kwa jina la Yesu tunajua huyu tunamtaja Mungu Baba anahusika, Mungu Mwana anahusika, Roho Mtakatifu anahusika. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Jioni ya leo tarajia Mungu kutana na hitaji lako, kwa sababu tumelileta jina tuliopewa na damu litupasalo kuokolewa kwalo. Tusome maandiko yafuatayo katika ulijua hili jina la Yesu Kristo. Kwanza tusome Injili ya Mathayo mlango wa kwanza mstari 18 mpaka 21. Injili ya Mathayo mlango wa kwanza mstari 18 mpaka 21. Tunaona vile ambavyo Mungu Mwana anapewa jina na baba yake.
Amen. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 21. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mamaye alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajamkaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kuwamwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake dhambi zao.
Baba yetu, nashuka na kunyenyekea. Sifa na tukufu ni kwako utendaye kazi zote katika wote. Nibariki neno lako Bwana. Tulimetumainia jina lako Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza. Na kwa ajili hiyo unasema usijisumbue kwa neno lolote, katika kila neno kwa kusali na kuomba haja zako najulikana. Mungu wa mbingu na nchi, tunapoleta haja zetu kwa jina la Yesu Kristo, Baba kaonekane juu ya kila mmoja wetu. Tumeamini nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Hapa tunaona ambavyo kwa mara ya kwanza huyu Yesu mwana wa Mungu anavyozaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu Baba anampa jina iliyopelekwa na malaika, jina la Yesu. Ndipo unaona Mungu Mwana anaitwa Yesu kama ambavyo alipewa na Mungu Baba, kama alivyotumwa malaika kupeleka taarifa hizi kwa Yusufu. Hivyo kuanzia hapo ndipo namuona jina la Yesu likitambulishwa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tunaona vile ambavyo Yesu Kristo anatambua kwamba hilo jina la baba yake. Kama yeye ameitwa Yesu, anatuhakikishia kwamba hilo jina ni la baba yake katika Injili ya Yohana mlango wa 17 kuanzia mstari wa 6, ilione kwamba Mungu Mwana tayari anaitwa Yesu. Lakini Yesu Kristo mwenyewe anatuthibitishia, anatudhihirishia kwamba hilo jina ni jina la babake. Yohana mlango wa 17 mstari wa 6, 11 na 12.
Amen. Mstari wa 6, Yohana 17. Jina lako nimewaadhimishia. Tarudia. Jina lako Adhimishiwa watu wale ulionipa katika ulimwengu, waliokuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelisikia. Mstari wa 11.
Ndio
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Yesu Kristo anaweka wazi lile jina ambalo malaika alimwambia Yusufu atamwita aitwe Yesu. Anatambua ni jina ambalo baba akalimpa, lakini hilo jina ni lake baba yake. Shangilia kwa makofi. Tunaendelea mstari wa 12. Jina la Yesu katika Utatu Mtakatifu.
Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
26. 17 26.
17. Watakase kwa ile kweli.
17 26.
17:26. Amen, nitasoma 26. Nami naliwajulisha jina lako, tena naliwajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
Asante sana. Mpaka hapo imani yako iongezeke kuliamini jina hilo kwamba linabeba utendaji wa Mungu Mwana na utendaji wa Mungu Baba. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana ndio jina ndio juu ya majina yote, jina ambalo tumepewa wanadamu. Ndugu zetu wana Israeli katika Agano la Kale walipewa jina la Jehova, lakini jina ambalo hata kulitamka walikuwa na ujasiri nalo, wala halitamki. Ndio maana baada ya kujiita Jehova wanaita Bwana au Adonai. Bwana asifiwe. Lakini tunaona pia Yesu akidhihirisha Roho Mtakatifu kuletwa kwa jina lake Yesu. Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari 26. Tuone Utatu Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu, jina la Yesu.
Amen. Yohana 14:26.
14:26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Ambaye Baba atampeleka. Kwa hiyo alipo anakuja, alikuja kwa jina lake Yesu. Jina hilo ndio jina la Yesu. Hebu shangilia kwa makofi kama unanielewa. Yeye atakayempeleka kwa jina langu, na jina lake ni Yesu. Maana malaika alimwambia Yusufu, usiogope, mchukue Mariamu, maana ile mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maana atakayezaliwa utamwita jina lake Yesu, manake Mwokozi wa wanadamu kwa dhambi zao. Na Yesu asema atakapokuja huyo ataletwa na Baba kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona hapo tunapata Utatu Mtakatifu, jina la Yesu kwa Mungu Baba, jina la Yesu kwa Mungu Mwana, jina la Yesu kwa Mungu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ukilielewa hivyo litumie, Mungu amekupa. Ndio maana Matendo ya Mitume 4 mlango wa 12 tumepewa jina lenye uweza, lenye mamlaka. Nikilitumia jina hilo sina mashaka. Wanasema kimbunga Jobo kinakuja, nasema kimbunga Jobo hutagusa Tanzania. Tunalo jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo. Kimbunga Jobo hutagusa Tanzania. Kimbunga Jobo kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo hakikugusa Tanzania. Kimbunga Kenneth, kasema kimbunga Kenneth, kimbunga Jobo alishindwa. Tunalo jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina katika Utatu Mtakatifu. Kimbunga Kenneth kilipofika wakasema kimekumbana na pepo kinzani, haikugusa Tanzania.
Tulitumia jina la Yesu Kristo. Homa dengu iliposumbua sumbua, tukaambia homa dengu umetuvamia, tunalo jina tuliopewa na damu litupasalo kuokolewa kwalo. Tukasema homa dengu tumekutambua, sio ugonjwa wa kawaida, tumeshambuliwa kwa maana ndio jina pekee wanadamu tuliopewa litupasalo kuokolewa kwa jina hilo tukaokolewa na homa dengu. Na nimesikia homa dengu imeanza kushambulia nchi za mashariki ambayo mashambulia huko, lakini Tanzania tunalo jina tunaloliamini, hutagusa Tanzania, maana ulishindwa mara ya kwanza. Kama ulishindwa mara ya kwanza homa dengu utakuja mara ya pili. Tayari kuna mataifa yamevamiwa. Ndiko jina lililopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Matendo ya Mitume 4 anzia mstari wa 11, 11, 12. Matendo ya Mitume 4 11, 12. Yako mamlaka katika jina linalobeba Utatu Mtakatifu.
Amen. Matendo 4:2 nitasoma katika jina la Yesu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Bwana asifiwe. Tunaona vile ambavyo jinsi ambavyo litumia jina la Yesu Kristo kina Petro na Yohana kumponya aliyekuwa kiwete, ilileta maswali mengi kwa wasiolijua hilo jina na nguvu zake. Kuanzia mstari wa 9, Biblia inasema kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema aliyofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyo, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waasi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hiyo tumepewa jina hilo litupasalo kuokolewa, litumie jina hilo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Litumie ukiliamini, ukiamini ya kwamba hili jina ni jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndio maana linabeba kazi ya Mungu Baba, kazi ya Mungu Mwana, kazi ya Mungu Roho Mtakatifu. Lazima litende mambo makuu. Ndio maana katika Agano la Kale jina hilo, jina la Bwana lilikuwa limeeleweka kabisa kwamba ni ngome imara. Hilo jina la Bwana ni ngome imara. Ukiwa na haki, ukimwamini Yesu Kristo, utalitia jina hilo, utaona wokovu. Mithali 18 mstari wa 10. Mithali 18, jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, hiyo ni ngome imara. Ukiliamini ukalikimbilia, Mungu anakuhakikishia utaona wokovu wako.
Amen. Mithali 18 mstari wa 10. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama.
Jina la Bwana, hilo ndio jina ambalo katika Agano Jipya linaitwa Yesu. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule mama aliyekuwa na kansa amekatwa ziwa pale kwa Kairuki, hakupona. Kamkata mara ya pili, hakupona. Mara ya tatu akasema hata tukienda hatuna imani kama tutapona, lakini hata hivyo hatuna pesa, maana kila operation ni gharama. Kila twende kwa jirani yetu, wakaa nyumbani kwangu, sema bwana, nimekatwa mara ya kwanza, mara ya pili hajapona, Tunataka kwenda mara tatu, tumekuja tu tuombe. Ikasema liko jina tuliopewa, jina la Yesu lisiloshindwa kansa na ugonjwa wowote ule. Tukasoma neno kwa ufupi habari ya Hezekia, Mungu aliyomponya Hezekia. Tukaingia katika maombi kulitia jina la Yesu Kristo, Mungu akamponya yule mama ile kansa ile mara tatu yote kufanyika, hakufanyika tena kwa sababu ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo, jina pekee tuliopewa. Hata watu